Kuna Mungu kama wewe ni Mungu, wewe ni Mungu waweza yote, hakuna Mungu kama.
Naomba hizo pani mpunguze hizo nani miruzi, punguza miruzi, muongeze kidogo midi. Haleluya! Wangapi wana furaha kwa sababu ya tukio hili? Kama una furaha unaweza kuinua mkono wako namna hii. Naam, naam. Mimi ninayeongea ni apostle ama mtume na daktari Elsie Rukwezi, mwanzilishi wa kanisa la Ukombozi wa Kristo kwa mataifa yote duniani. Tuko kwenye mlima Karmeli. Kwa wale ambao ndio wanaanza kutuona, ni mara yetu ya tatu, tunasema ni season 3 kwenye swala la maombi kama haya, lakini kwa hapa kwenye huu mlima ni mara ya kwanza. Ni mlima ambao tumeuteua na Mungu ameupa kibali kuwa mlima wa maombi, na unaweza ukaona kusanyiko hili lote, ili kusanyiko ni kwa ajili ya walikuwa wamekuja kwenye maombi, na ndio tunahitimisha kwenye maombi siku ya leo. Na tumepata watu kutoka sehemu mbalimbali, tukiwa na wageni kutoka Kenya, wageni kutoka nje ya mkoa wa Simiyu. Tunaye Profesa Samson Shango, tuna Profesa Shembi Ninge na mkewe, tuna Apostle John kutoka Kenya, na wachungaji wengi wa kanisa hili na washirika tofauti tofauti na makanisa tofauti kutoka maeneo mengine. Lengo ni kuja kumsihi Bwana kwa habari ya mahitaji yetu. Niko hapa niwaletee viongozi watakaojitambulisha, lakini pia wawaalike kwa ajili ya mwaka kesho mwezi wa 9 tutakuwa na kongamano la maombi kama hili kwenye mlima huu. Kwa hiyo tunatarajia kupata watu kutoka maeneo mbalimbali. Kwa viongozi ambao wako mbele yetu watasema neno, watawaalikeni watu ambao wanasikiliza, wawaambie. Pengine Wakenya walikuwa wanasema labda si kweli Apostle John yupo huyu hapa, nitampa maiki, atakusalimia na ataongea nawe pia. Karibu Pastor Apostle John kutoka Kenya. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba niongee kwa lugha ya Kimombo sababu nataka oh, Amen. Naomba niongee lugha ya Kimombo sababu nimewakilisha taifa mbalimbali. Kwa majina, my name are called Apostle John Oduor Okello. I'm coming from Kenya, Nairobi City, and I'm ministering in Bridgeway International Ministry, headquartered in Nairobi. And I'm also the chairman of Christ Bible Life Institution of the world. And I want to just take this opportunity to welcome all the ministers across the world that we are with in the Christ Life Bible Institution to come in Tanzania next year, 2026, so that we can worship God and pray in this mountain. May God bless you, even my members from the Bridgeway and Kenya. All of you, you are welcome next year. Please come and join the Redeemed Christ,
Christ Redemption Church for Redemption.
Christ the Redeemed Redemption Church of the world. Welcome all. Thank you.
Asante Apostle John Oduor kutoka Nairobi. Naam. Tuna Profesa, karibu.
Praise the name of the living God. My name is Apostle Professor Samson Shango. I come from Arusha City, and I'm so grateful to God for me to be here.
Litukuze jina la Bwana. Jina langu naitwa Mtume Samson Shango, Profesa Mtume Samson Shango kutoka mji wa Arusha.
I work with Deliverance Assemblies of God International Church in Tanzania.
Ninafanya kazi na kanisa la kufunguliwa, kanisa la
Deliverance Assemblies of God International.
kusanyiko la kufunguliwa la kimataifa.
But also, I'm a principal of Nazarene Leadership Training Bible College in Arusha.
Lakini pia mimi ni mhadhiri mkuu wa chuo cha Nazarene kule Arusha.
Also, I teach Lucent University in UK online.
Lakini pia nafundisha Lucent, chuo cha Lucent kule Uingereza.
Also, Cornerstone International University in USA online as well.
Pia chuo cha Cornerstone ambacho kipo kule Marekani.
So I would like to invite all of you
Napenda kualika wote
for the big assembly next year.
kwa ajili ya kusanyiko kubwa mwaka unaokuja.
So we will be here worshiping the Lord together.
Kwa hiyo tutakuwa hapa tukimwabudu Mungu pamoja.
So I hope you will never be the same again.
Kwa hiyo ninatumaini kwamba hutakuwa kama vile ulivyokuwa.
May God bless you.
Mungu awabariki sana.
Tena. Bwana Yesu asifiwe. Na nichukue nafasi kuwaalika watumishi wa Mungu wote
Praise the Lord. Let me take this chance to invite all the servants of God
kutoka mataifa mbalimbali
from different nations
Afrika
in Africa and outside Africa.
na nje ya Afrika. Huu ni mlima wa maombi
This is the mountain of prayer.
unaitwa Karmeli
It's called Carmel
au Carmel Prayer Center.
or Carmel Prayer Center.
Mwaka kesho 2010 na 2026
Next year to 2025, 2026, there will be prayers in this mountain.
kutakuwa na maombi mahali hapa. Kutakuwa na maombi mahali hapa
There will be prayers in this mountain
ambayo mataifa yote tunawaalika kushiriki maombi haya
where all nations are invited to join this prayer
kwa ajili ya kuomba kwa ajili ya mwili wa Kristo,
in order to pray to build the body of Christ.
kwa ajili ya mataifa mbalimbali ambayo yako Afrika.
For different nations which are found in Africa.
Kwa hiyo nichukue nafasi kuwaalika watumishi wa Mungu wote
So I take this chance to invite all servants of God,
popote mnaponisikiliza kupitia media hii,
wherever you hear me from this media,
njoo katika maombi haya
you are welcome to this prayer,
na maisha yako yatabaki jinsi yalivyo.
and your life will never remain the same.
Kwa majina naitwa Apostle Professor Shem Bininge.
My name is Mtume Apostle Professor Shem Bininge.
I'm the president of New Light Bible College.
Mimi ni rais wa chuo cha New Bible College,
As also I'm a lecturer in that New Light Bible College.
lakini pia ni mkufunzi katika hicho chuo.
So you're welcome. This next year we will have a Carmel Prayer Marathon.
Kwa hiyo unakaribishwa tena mwaka ujao, mwaka 2026 tutakuwa na mbio za maombi tena katika mlima huu.
God bless you.
Mungu akubariki sana.
Thank you.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Kwa majina naitwa Mchungaji Jennifer Bininge.
My name is Pastor Jennifer Bininge.
Nipo hapa katika mlima huu wa Karmel
I'm here at Mountain Carmel
katika madhabahu ya Ukombozi.
at the heart of Redemption Church, Christ Redemption Church for All Nations.
Ninapenda kuwakaribisha wote wanaonisikiliza
I would like to invite all people who are listening me,
lakini pia wanaonitazama kupitia mitandao hii ya kijamii.
but also those people who are looking at me this time through this media.
Mwaka 2026
2026,
tutakuwepo tena katika mlima huu.
We will be in this mountain again.
Na ninaamini kabisa kwamba wewe unayenisikiliza utakapochukua hatua
And I believe indeed that you are who are listening to me this time. Once you take the step,
hautabaki kama ulivyo, kwa sababu maombi haya ni maombi ya kukubadilisha,
you will never remain the same. Because this prayer are the prayers of change, but also
lakini pia ni maombi ya kumjua Mungu zaidi na hata kuijua hatima yako.
are the prayer that help you to know God more and know your destiny.
Kwa hiyo nikukaribishe wewe ambaye unanisikiliza, unanitazama kwa njia yoyote ile.
So
Ninaamini hii ni nafasi yako ambayo ukichukua hatua hautabaki kama ulivyo. Karibu sana kwenye mlima huu.
I welcome you who are listening to me to join us in this mountain. And once you do that, you will never remain the same.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Kwa majina naitwa Mchungaji Grace,
My name is Pastor Grace.
ni mchungaji msaidizi, niko chini ya mtume na Daktari Kwezi
I'm assistant pastor under Dr. and Apostle S. L. Kwezi,
wa Kanisa la Ukombozi wa Kristo kwa Mataifa Yote
the General Overseer of Christ Redemption Church for All Nations,
linalopatikana mkoa wa Simiyu nchini Tanzania.
which is found in the Simiyu region in Tanzania.
Kwa wakati huu tuko kwenye mlima huu wa maombi,
In this time, we are in this mountain of prayer,
mlima wa Karmeli,
the mountain Carmel,
mlima wa majibu.
the mountain of answers.
Nipende kukaribisha wewe unayenitazama
I would like to welcome you who are viewing me this time
na unayenisikiliza
and those who are listening to me.
mwaka 2026,
The year 2026,
nikukaribishe sana kwenye mlima huu
you are welcome in this mountain
kwa ajili ya kupokea majibu yetu.
in order for you to receive your answers.
Karibu sana na Mungu akubariki.
We welcome you and God bless you.
Amen.
Amen.
Amen. Barikiwe sana, lakini tusimnyime nafasi katibu naye awakaribishe watu wote ambao wanatazama, na naamini atakuwa ni mtu wa mwisho kuongea. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Watu wote ambao mnatazama media hii, kwa jina ninaitwa Pastor Davis, lakini pia ni kiongozi wa kanisa la Christ Redemption Church for All Nations. Kipekee sana ninayo furaha kubwa kubwa sana kukukaribisha umati huu unaoona nyuma yangu, na hawa unaoona hapa ni watumishi wa Mungu ambao kwa pamoja tulikutana katika mlima huu, mlima Karmeli, mlima wa majibu. Tumekuwa na maombi yenye uwepo mkubwa wa Mungu. Mwaka 2025 tumeanza, lakini mwakani mwaka 2026 mwezi wa 9 tutakutana tena hapa. Kipekee sana kwa yale ambayo nimeyaona, ninaamini kabisa mwaka 2026 yatakuwa zaidi. Kwa hiyo mtu ambaye unatokea mkoa wote Tanzania, Arusha, Dodoma na maeneo mengine yote ambayo unapatikana au unaona media hii, nikukaribishe sana sana sana. Huu ni mlima wa majibu, karibia, usikose. Mwakani mwezi wa 9 tutakuwa hapa, tutamwona Mungu tena akitujibu kwa nguvu na uweza wake. Karibu sana.
Amen. Mpigie Yesu makofi. Baada ya hayo tutamkaribisha Profesa Shembininge afanye maombi ya shukrani na turuhusu tuteremke kwenda kanisani. Karibu.
Basi twende tukamshukuru Mungu kwa ajili ya maombi yote ambayo tumefanya mahali hapa na shughuli nzima ambayo imefanyika mahali hapa. Mungu amekuwa pamoja nasi tangu mwanzo hadi sasa tumemaliza. Tunaposhuka sasa, kila mtu ashuke na furaha, ashuke na amani na akutane na majibu yake. Inua mikono yako tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Mungu mwenye nguvu, uweza na mamlaka, tunanyenyekea tena tukisema asante kwa ajili ya siku hii ya leo, maana ulijua kabla ya misingi ya dunia kwamba tutakuwepo mahali hapa. Tunakushukuru kwa ajili ya mlima huu ambao Mungu umetupa kama kanisa la Redemption. Umetupa neema kuwa na mlima huu. Ni mahala ambapo Mungu kila atakayekimbilia mahali hapa atakutana na wewe, kwa maana pamewekwa wakfu kwa ajili ya maombi. Tunakushukuru kwa ajili ya maombi ambayo yamefanyika. Tunakushukuru kwa ajili ya majibu, kwa sababu umesema kabla tujaomba umekwisha tujibu, nasi tunaamini kwamba tumetimiza wajibu wetu.
Maana lazima tuombe, imetupasa kuomba, na tunashukuru kwa sababu umekwisha jibu maombi yetu, kuanzia jibu la ombi la kwanza mpaka ombi la mwisho. Tunaomba neema yako, tunaomba kibali, tunaomba nguvu, tunaomba mamlaka ikaambatane nasi tunapotoka mahali hapa, tusio watu wa kawaida tena. Tunapotoka mahali hapa, tusio watu wa kawaida tena, katika jina la Yesu Kristo. Baba, ninaomba ulinzi juu ya kila mmoja. Acha furaha na amani vikatawale katikati yetu, na ratiba zote zinazoendelea kuanzia sasa hadi siku ile Jumapili, Baba, ukatamalaki, Roho Mtakatifu ukatuongoze na kutusaidia katika yote. Tunajiweka mikononi mwako, damu yako ya thamani ikatuzingire, ikawa ni ulinzi kwetu pande zote, malaika wako walinzi wakatuzingire, katika jina la Yesu Kristo Mungu aliye hai, tuseme wote amen.